Basi moja kwa moja tukianza ni kwamba bei za mafuta hazitabadilika katika muda wa mwezi mmoja ujao baada ya serikali kupunguza bei za mafuta kwa hadi shilingi 74 na senti 17 ili kuwakinga Wakenya kutokana na bei za juu.
Halmashauri ya kudhibiti sekta ya mafuta na kawi imeashiria kwamba bei ya lita moja ya mafuta ya supa imepunguzwa kwa shilingi 54 na senti 91, dizeli kwa shilingi 66 na senti 17 na mafuta taa kwa shilingi 74 na senti 17.
Kwa kweli, na tukiendelea.
Kudhibiti sekta ya kawi na mafuta imeashiria kwamba muda wa mwezi mmoja uliopita bei za mafuta ghafi ziliongezeka kwa asilimia 4.98 kutoka dola 104 na senti 48 kwa kila pipa hadi dola 109 na senti 68 kwa kila pipa. Kadhalika, shilingi ya Kenya ilipungua thamani dhidi ya dola ya Marekani kwa asilimia 1.17 kutoka shilingi 118.53 na kufikia shilingi 119.92 mwezi Julai mwaka huu. Hii ilizifanya bei za mafuta ya supa, diesel na mafuta taa kuongezeka kwa asilimia 2.99, asilimia 8.22 na asilimia 14.90 mtawalia. Ili kuwakinga Wakenya kutokana na bei za juu za mafuta, halmashauri hiyo imesema kuwa serikali imetumia ada ya ustawi wa mafuta kupunguza bei za mafuta na ndiposa hazikuongezwa. Hii ni kwa sababu bila kupunguzwa kwa bei hizo, lita moja ya mafuta ya supa ingeongezeka kwa shilingi 54 na senti 91, diesel kwa shilingi 66 na senti 17, huku lita moja mafuta taa ikigharimu shilingi 74 na senti 17 zaidi. Tangu mwaka uliopita serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 100 kupunguza bei za mafuta, hii ikiwa ya kugharamia asilimia 20 ya kiwango cha uagizaji mafuta nchini. Tangu vita baina ya Urusi na Ukraine vilipoanza, bei za mafuta ghafi zimekuwa zikiongezeka, kwani Urusi ndiyo nchi ya tatu inayouza mafuta kwa wingi zaidi duniani, huku ikiuza asilimia 11 ya kiwango duniani.